Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kueleza naim, starehe ambayo kwamba inapatikana katika pepo. Akatuambia muttakiina fiha ala al-araik, watakuwa wameegemea wale abrar, waja wema, fiha yani fil janna, watakuwa katika ile pepo wameegemea ala al-araik. Araik ni jamu ya arika, na tumesema katika kufasiri suwar za nyuma kwa araik ni sampuli ya kitanda ambacho kwamba atakuwa amekaa na ameegemea yule mtu ambaye kwamba yupo katika pepo, na kinapanda kikishuka, yani anaweza kwa kupitia hiyo arika ama sariri yake anaweza kuona ufalme wake wote wa peponi, milki yake yote ya peponi inakuwa na urefu, inapanda. Wakati unataka kukipanda kinashuka, unapanda kinainuka, wa hakadha. Muttakiina fiha ala al-araik. Kwa hivyo ukiambiwa kuna kitanda peponi, isikujie picha ya kitanda chako cha nyumbani, kiwe kitakavyokuwa, inshallah 6x6 ama hata zaidi. La, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas, hakuna katika pepo katika viliomo katika hii dunia isipokuwa majina. Yaani ukiambiwa peponi kuna kitanda na hapa duniani kuna kitanda, basi ujue vimeshirikiana katika jina tu, ni kitanda na kitanda, lakini picha ya kitanda tofauti kabisa. Godoro lake namna litakavyokuwa, mito yake, kila kitu chake. Muttakiina fiha ala al-arai. Ukiambiwa kule kuna pombe, usilifananishe na la huku kabisa, ni jina tu, wameshirikiana katika jina. Ukiambiwa kuna matunda, sijui kuna nyama, kuna maziwa, yote yaliyoko katika janna kiufupi hayako sawa na duniani. Kila kitu. Sisi hapa duniani tunakula kutokamana na njaa, alladhi at'amahum min juu. Wakati una njaa utakula, na wakati umeshiba utajizuia kutokamana na chakula, hata ukawa mroho vipi, likiwa tumbo limejaa shekhe, utatapika, manake hakuingii tena kitu. Lakini peponi hakuna njaa. Unapotamani wewe unakula, na wala hakuna kusimama kula. Yani ukijisikia kuendelea uendelea, hakuna kitu chaitwa kushiba peponi. Ni wewe mwenyewe vile utakavyopenda na utakavyotamani. Haya, duniani unakunywa unaposikia kiu na unawacha kunywa kikikatika kiu. Peponi hakuna kiu. Peponi utakapotamani wewe unakunywa na hakuna kukatika kiu. Inshallah utake kunywa kiasi gani, uendelea kunywa tu. Duniani hivyo ulivyovila na ulivyovinywa, a'azzakumullah, vinatoka kama fadalat, vinatoka kama uchafu, unakwenda kuvitoa katika haja ndogo, haja kubwa. Peponi hakuna kukidhi haja, vinaingia katika mwili kama miski, wenyewe wanasema maulama. Kwa hivyo tofauti kabisa, hatuwezi kufananisha hali ya peponi na hali ya duniani. Kwa hivyo muttakiina fiha ala al-araik, watakuwa wenyewe wameegemea katika makochi yao na katika vitanda vyao, na kama ilivyokuja katika aya nyingine, ala sururin mutaqabilin, watakuwa wamekaa huku wameelekeana wenyewe katika starehe ya pepo. Muttakiina fiha ala al-araik. Mwenyezi Mungu akaendelea kutuambia la yarauna fiha, hawaoni katika hiyo pepo shamsan, jua, wala zamharira. Zamharir katika lugha tutai, katika lugha za Kiarabu inakuja kwa maana ya alqamar, ya mwezi, yani hawaoni jua wala hawaoni mwezi. Na maana kutajwa jua na mwezi, yani hawaoni joto kali wala baridi kali. Peponi hakuna joto kali linalopatikana mchana wakati wa jua kali, wala baridi kali inayopatikana usiku. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hakutakuwa na jua. Sio hakutakuwa na joto tu, hata jua lenyewe halitokuwa peponi wala mwezi. Taib, zitaenda wapi? Wajumia ash-shamsu wal qamara, imekuja katika aya, zitajumuishwa, zitashikanishwa shams na qamar. Ikifika wakati wa kiyama, jua na mwezi zitafanywa nini? Zitashikanishwa. Zapelekwa wapi? Imekuja katika baadhi ya hadithi, zinatupwa katika jahannam, zitaingizwa katika moto. Ni moja katika zitakazoongeza adhabu katika moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na tuepushe nao.
Kwa hivyo hakuna jua wala hakuna mwezi katika nini? Katika janna. Taib, hewa yake itakuwaje? Tumezoea huku jua liwe kali tupate joto, sijui mwezi wakati wa usiku tupate baridi. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna hawa aljannati saj saj, inna hawa aljannati, hakika hewa ya janna saj saj, ni saj saj. Saj saj maana yake nini? Yani ni hewa ambayo kwamba ni ya wastani. Maulama wanatuambia kama ile hewa inayopatikana wakati wa alfajiri mpaka ishraq, mpaka wakati wa kuchomoza jua, hewa ambayo kwamba kwanza kuna mwangaza naona, lakini wakati huo huo hakuna nini, kuchomwa na jua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia la yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawataona jua wala hawataona mwezi.